Ndugu zangu, tunaenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni muhimu sana kushiriki wananchi na sisi kama taasisi kutoka kuwahimiza watu wajiandikishe pasi kuangalia chama cha siasa. Nafasi ya kuchagua kiongozi haibebi dhamana ya chama cha siasa peke yake. Kila mwananchi ana haki ya kushiriki kwenye dhamana ya kuchagua viongozi kwa maslahi ya mtaa wake na kwa maslahi ya wanamorogoro. Hivyo sisi kama chama tunahimiza kila mwananchi ajitokeze kwenda kujiandikisha na mwisho wa siku afanye maamuzi. Pia kwa mujibu wa katiba yetu, mtu asiyokuwa na chama haruhusiwi kugombea nafasi yote ya uongozi wa kiserikali mpaka apitie kwenye chama. CUF inatoa fursa, milango iko wazi kwa yeyote anajiona ana sifa ya kugombea uongozi, atutafute chama cha wananchi CUF, akiwa na sifa za kuwa kiongozi mwadilifu, mtiifu na yuko tayari kuwatumikia watu, sisi tutampa fursa kugombea kwa kuwa hiyo ni demokrasia na ni haki yake. Kwa hiyo sisi tunaangalia sifa za mtu pasi na kuangalia ukereketo wa chama anachotoka. Tunawahimiza wananchi wote pasi kujali la chama, na sisi chama tutagaramia, tutalipia gari litatembea mji mzima kwamba wananchi wakajiandikishe. Hatusemi wana CUF wakajiandikishe, tutasema wananchi nendeni mkajiandikishe. CUF itachukua dhamana hiyo kutembea katika wilaya nzima kutangaza kwamba kila mwananchi aende akajiandikishe, na yule alijiandikisha pia agombee. Ila kugombea na kujiandikisha kuna tofautiana. Kujiandikisha miaka 18, ili ugombee nafasi ya uongozi serikali ya mitaa unatakiwa uwe at least kuanzia miaka 21 na kuendelea. Uweze kugombea ukiwa na miaka 18, 19. Ili ugombee uongozi unatakiwa utimize miaka 21 na kuendelea. CUF tutatoa elimu pana. Tutakuja katika hata vyombo vyenu huko kwenda kutoa elimu ya uandikishaji na haki za uraia. Kila mwananchi aelewe haki zake ni zipi na uraia wake unatakiwa atendee yepi katika uraia wake kwa maslahi ya Morogoro na taasisi yetu kwa ujumla, matawi, kata mpaka wilayani, kwamba hata kama mtu unaona akuwa timu yako haja kusapoti kipindi cha kampeni na haja kuchagua kwenye nafasi yako uliyokuwa nayo, lakini ana sifa za kuwa kiongozi ngazi ya mtaa, huyo mtu agewe kipaumbele. Si kwa kuwa Mzaramo alipingwa na mheshimiwa X, basi X asishike madaraka mpaka Mzaramo anatoka madarakani, ili kwangu mimi alipo. Tumeweka misingi ya demokrasia kuhakikisha kwamba anayekuwa na sifa anakuwa anagewa kipaumbele, sio aliyokuwa na sifa ya kumpangilia Mzaramo wa kiongozi ndio yule nimpe kipaumbele. Na nimewaambia mimi sina timu, nina timu ya chama cha wananchi CUF. Kiongozi bora ndio ndamgia nafasi. Ukiwa makini kwenye nafasi yako na una sifa, hata kama ulishika bango la kunikataa mimi, mimi nitakupa kipaumbele ili watumikie wananchi. Kama chama cha siasa tu ya kweli kwamba hatutodili sana na jinsia kwa sababu ya jinsia, tutadili na uwezo wa mtu mwenye jinsia. Hiko ndio kitu cha msingi. Lakini tukiipa kipaumbele jinsia, tunaweza tukawekana kwa sababu ya jinsia hizo, tutakuwa hatuna demokrasia. Ukiwa mwanamama una uwezo utapewa nafasi. Ukiwa kijana una uwezo utapewa nafasi. Ukiwa mwanababa una uwezo utapewa nafasi. Uwezo wako ndio utakusababisha wewe uweze kushika mamlaka, kwa kuwa wewe unaenda kuwatumikia jamii, uende kutumikia jinsia. Kwa hiyo tutaangalia kipaumbele cha wewe, ufanisi wako wa kazi ukoje, tutadili katika hilo.